Marehemu Margaret alikuwa anasumbuliwa na keloids kwa muda mrefu. Mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 alivimba mwili wake wote. Familia ilimpeleka hospitali ya rufaa Amana ambapo alilazwa kwa uchunguzi. Tarehe 31 mwezi wa 12 alifariki dunia hata kabla majibu ya vipimo alivyofanyiwa havijapatikana. Marehemu pamoja na mume wake Stanislaus Mlauzi walipata watoto 8. Ameacha hai watoto 7, wajukuu 16 na vitukuu 3. Bwana ametoa,